We sikia kelele, typical Africans. Manze tuko really really disorganized. Tumetoka Amsterdam, tumetoka play, tumekuja pale inaitwa Den Haag. So we are heading to the hotel. Na tunaona itakuwa around hapa. So manze, I'm not really, we most of us hapa hatujakula kitu, na hii confusion imefanya manze tume waste a lot of time. Kuna wale wamesosi, so sisi hatujakula manze, kwa sababu tunawategemea watupeleke at least tukakule masamaki samaki zingine, juu ninasikia Holland kuna samaki mingi sana, so hizo ndo vitu nataka kwenda kukula ina feel, but kelele ziko hapo my friend, ajabu. But all in all, we are here to win the tournament. Tuko Den Haag. By the way, nilikuwa nimeambia watu tunaenda The Hague, kumbe si The Hague, lakini inaitwa Den Haag. The trip was like 1 hour from Amsterdam. Mabeste wangu walikuwa wakisema wale washakuja hapa, "Ah, Holland is a very small country. Like you can travel to a city to another city within only 10 minutes." Hey, kumbe Wakamba wako tu Kenya. Never trust an African, my friend. But 5 minutes and 1 hour. Den Haag. Okay, anyway, maybe ni Juni hapa. So far so good. Amsterdam inakaa fiti. People here are friendly, easy to talk to, very friendly. So manze, I'll keep you updated. For now, wacha tukatafute kitu tunaenda kusosi. Manze, mimi niko ubao deadly. Niko ubao deadly. Tuende kwa hoteli, niache bag, tuache mabaga, kama ni kupiga shower tupige shower, alafu tujue what next. Okay, see you. Good morning. Good morning, my people. Jah love, Jah guidance and protectors. Off, good morning from The Hague. Kwa jina ya ki Dutch ni Den Haag. So some years back, this place was very popular. Mnakumbuka vile mtaani hii place ilikuwa popular, The Hague, mpaka kuna watu walizaliwa wakapatiwa hizo majina. The Hague, Otieno, Luis Moreno Onyango. Oh, finally tuko hapa. Like nafikiri hiyo kesi ilikuwa kesi ya Uhuru na Ruto ilikuwa 209. And something funny is they both walimanage kukuwa ma president kwa sababu Uhuru aliingia akapiga yake 10. Sasa tuko na Ruto. Possible, kuna possibility ziko juu pia atapiga zake 10 na mkicheza aongeze, but I don't think that is going to happen. So jamaa, mnaona hiyo jeshi iko hapo nyuma vile inapiga kelele. We are going to have breakfast. I don't know where. Tunapiga breakfast and then later ndo tunaenda kucheza hiyo tourna. Hopefully we're gonna win the tournament. But so far so good, I'm enjoying. Later nitaweza kuambia the main tourist attraction in Holland. Kwa sababu Holland is a tourist destination, yani iko famous kwa vitu mbili tatu. Ya kwanza ni ngwai. Ya kwanza ni ngwai, kwa sababu hapo unaweza ingia kwa cafe shop uchukue ngwai yako utoke hapo nje na useti. So jamaa, hivyo ndio mambo iko, mambo yamechemuka hapa. So wacha niende nipike breakfast yangu baridi, alafu tutachapiana baadaye. See you. See you soon jamaa. Blessed.
Ndio sasa huko ndio huko.
Ale, ale, wale, Hamna mbwembwe nyinyi. So the main reason yenye tumekuja hapa, tumekuja kucheza tourna organized by the Tanzanians in diaspora. So you can see all of these are Tanzanians. So sisi tuko na timu yetu ambayo imetoka Stockholm. Timu ni mingi, kuna zile zimetoka Holland, France, Belgium, timu kama 10 za Watanzania, Tanzanians in diaspora. The main reason ya kunini hii tourna ni kujaribu ku improve their tourism industry. So for me, I think it is a great idea, huh? So hao wote mnaona hapa ni Watanzania. Mimi ni Mkenya, ninachezea Kilimanjaro FC ambayo iko located in Stockholm. So tuko hapa place inaitwa Den Haag, of which in English name is The Hague. Ndo tumekuja kucheza hii tournament. It will be a one day tournament and then we're gonna be heading back to Stockholm kesho. So I'm positive and I'm hoping that we're gonna win this tournament kwa sababu we just came for a win. And then I hope I will get enough time to show you around. Najaribu kuavoid pale kuna mziki mziki kwa sababu ukiweka hivi YouTube wanai pull down. So that is what I'm doing. Kuavoid pale kuna miziki kwa sababu ya copyrights. So jamaa, hivyo ndio mambo iko. So like, lakini shida ni eti we as African timekeeping imekuwa ni shida sana. Timekeeping tunaona inafaa ianze saa 6, sijui ama ni mapema ama ita nini. Nafikiri itakuwa timu kama nane ama 10 ndio ziko zina participate. 10 minutes per, ah no, 30 minutes per 30 30 or which in 1 hour per match. Yeah, hivyo ndio vitu ziko. So this is our team. This is another team. Yeah. And hiyo ni ingine, timu nyingi oya. Mambo hapa itaeleweka.
Hiyo ndio inaitwa ng'ombe Ya mrembo miaka kwa miaka.
Yeah.
Waambie basi, waambie wewe.
Hapa ndo tunacheza hiyo tourna moto. Refa huo tayari ashakuja. Game yetu ni saa 8. Lakini refa anataka kuanza game, lakini akijua vile mipango hapa ni mingi, he will end up being confused, kwa sababu hizo ndo zinakuwa zetu. Grao imekubali hapa hapa, mtu akishindwa kupiga pasi ati sijui nyama tena zianze kutoka du noma hapa, kitaeleweka. Den Haag, The Hague football tournament courtesy of Tanzania to promote their tourism industry in Tanzania, Zanzibar. Unaona, sijui ni timu ndio tunacheza nayo ama ndio gani? Refa ako confused before akuja kuelewa vile kunaenda, one hour imeenda, but acha tuone vile itakuwa. Yes, I'll keep updating you later. Nitachukua video hii place yote, kuna mastadi kama 10 na alafu after kila stadi, kama hii ni ya nyasi, hiyo ingine iko hapo ni artificial, nyasi artificial, nyasi artificial. Ndio maana timu za Ulaya tutawezi fikia huko Afrika. Wako manze the organized deadly, wako organized deadly. So jamaa, Africa we still have a long way to go, but this can change Na seriousness ya mapoliticians wetu wako na kazi ya kufanya. So jamaa, ya wacha tusikie hapo vile mambo itakuwa before waanze kupiga mziki. Ndo nitafute base, nitaona game ya kwanza tuweze kusoma mechi ya kwanza vile itakuwa. Safi sana. I'll keep you updated. See you.
Nafungua rasmi tamasha hili kwa niaba ya Mheshimiwa Balozi wetu eneo hili la Netherlands, Mheshimiwa Balozi Brussels na Mheshimiwa Balozi Sweden na nchi nyinginezo ambazo zimeleta timu zao hapa. Kwa hiyo mashindano yanafunguliwa rasmi. Tushirikiane pamoja, tucheze kwa amani, tucheze kwa upendo kama ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania daima inasisitiza hili kupitia michezo. Tupendane, diaspora tuwe pamoja. Kwa hiyo nachukua fursa hii kufungua rasmi tamasha letu. Hongereni sote.
Naam, asante sana. Wakati tunaendelea, naomba kipa bwana, hebu tuna
Mmoja hapa. Sema kitu hero kwa football bonanza. Timu gani itashinda?
Bwana. Ah, bana, kokote kule upepo unaweza kwenda upande hii au upande ile.
Lakini unaona timu gani ishinde?
Ah, hii sasa inategemea na bidii ya watu. Mimi naweza sema Tanzania ishinde, lakini isiwe hivyo sasa.
Zote ni Tanzania. Zote ni Tanzania.
Basi waache hao washinde watakaoshinda.
Okay, unajaribu kusema may the best team win.
That's what I can say.
Haya, mumesikia Ero amesema may the best team win. Mjomba J huyo, Kifafa, Ndiefi, Harimambo, jamaa wa Butulu, Mugaya, Makiji mwenyewe, Makiji live, jamaa wa Butulu ule.
Ubuke.
And then we have the, yeah, safi sana. What do we expect?
Win. Mumekwisha kojoa.
Tiari.
Safi. Fala fulani. Winning, winning, winning,
We is all about win, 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 win. Timu fulani hapo washaanza. Winners wa Serengeti Football Bonanza. Winners. Den Haag 2023 winners. Ndio hii. Finally Kilimanjaro have managed to win 1-0. Dabi yenyewe ilikuwa hapa. You can see it is all about Tanzania. Wow. Manze naweza taka sana timu ya Kenya tuiingize next season, next year.
Naomba tukae nje ya chuma ili tuanze utaratibu wa kutoa zawadi.
The one and only Haji Mnara. Mambo yamechemuka hapa. Na huo pia amekuja kuwakilisha Serengeti Football Bonanza. Leeds played against Kilimanjaro, of which they lost 1-0. It was a penalty. Wameconcede penalty dakika ya mwisho. So tuko kwa place inaitwa Den Haag, of which is The Hague in Holland, for this football bonanza 2023. Kilimanjaro were the winners and
Asante sana, naomba tuende na wakati tufanye zoezi la kutoa zawadi.
bado hao ndio walibeba hiyo tona ingine. Wah, ni tona fiti sana.
Hongera sana kwa Kilimanjaro.
Tona yenye naweza taka
Hongera sana kwa Kilimanjaro.
Wakenya pia muingie mcheze hii tona. Kuna vile tunaweza unganisha timu yetu, naamini.
Wajerumani, I know couple of guys who are footballers. Yani tuko na full team moja deadly. Jamaa, kama mna roho chezeni kama mimi. Nipige hiyo shughuli teke. Yeah. So this is Credo Mwaipopo mwenye amefanya Kilimanjaro washinde. Yeye ndiye ameleta penalty. What a game. Penalty safi ile vile uliingia ndani buda. Yeah, clean penalty.
Imekuwa ni
Simu yako imetupwa, nisema basi sasa kaona hivyo. Yule mshikaji kaniletea simu yangu ilitupwa hapa.
Ulipatia nani akuchajie?
Eh?
Nani akuchajie?
Chi.
Hebu shika nichukue. Hapa ndio mambo imefanyika Den Haag, The Hague, Serengeti Football Bonanza. Current champions Kilimanjaro FM. So jamaa, see you next year. I hope they will bring better teams. Imekuwa ni moto. Inachosha kucheza ball siku mzima. Kwa jamaa, mpaka next time. Sala fulani, big up yourself.
Nimebonyeza hapa katikati hapo.
Nimkaribishe mwenyekiti kapteni wa Muungano ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya hili bonanza letu aweze kukaribisha balozi wa Tanzania kwa kutoa hotuba fupi, alafu tutaendelea na zawadi. Asante, karibu. Kilimanjaro, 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 Kilimanjaro.
Okay, tunajaribu tena. Habari za jioni ndugu, pamoja na wakaka, pamoja na waheshimiwa wetu waliohudhuria kwenye tamasha letu hili, mabalozi waalikwa kutoka Rwanda, balozi kutoka Burundi na balozi wetu wa Tanzania, dada yetu hapa mnafahamu nyote. Na vile vile tunatoa shukurani kwanza kwa timu zote zilizoshiriki kwenye tamasha letu na kulifanya lionekane kweli tumejaribu sana. Jambo la kwanza napenda kusema kwamba okay, kumetokea mapungufu kidogo, kumetokea matatizo kidogo, tusameheane, ni moja katika kujirekebisha na kusoma wakati tunaendelea mbele. And vile vile napenda kushukuru, kabla sijaenda mbele, yani siwezi kusema kwamba ilikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana, lakini nashukuru kamati ambayo ilikuwa imeundwa kushughulikia ili tamasha.
Ibra,
Nimeambiwa sina time, lakini itabidi niwaite kwa sababu kazi wanaoifanya alafu asifike kwenye stage itakuwa kitu ambacho sio sio fair.
Safi. Asante.
So namwomba brother Ahmed Dadi kwenye stage, namwomba brother Ngoi kwenye stage, namwomba brother kaka Hamisi kwenye stage.
Den Haag.
Namwomba brother Mabilo kwenye stage.
The Hague.
Kuna maofisa wengine ambao balozi au nafikiri watakuja kupewa cheo chao zaidi mbele na mheshimiwa mwenyewe na hawa ndo kamati.
This is The Hague.
Karibu baba.
Hawa ni Kilimanjaro na tunawaambia tuna mwakani tutakuja na tutachukua.
Tutakuja mwakani na tutachukua tena. We will come back again and take it again. Sisi ndo mabingwa wenu. Na tunaomba wachezaji msishuke ili mpate picha pamoja. Wachezaji na viongozi tunaomba mkae kwenye stage mpate picha pamoja. Sisi ndo mabingwa. Aga. Aga. Twende baba. Tunaomba tubaki hapa hapa sisi mabingwa.
Kapteni anakwenda kukabidhiwa kombe lake. Ole, ole, ole. Champion anakwenda kukabidhiwa kombe lake. Kapteni wa Kilimanjaro anaenda kukabidhiwa kombe lake. Kapteni anakwenda kukabidhiwa kombe lake. Are we ready? Champion, champion, ole, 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 champion, champion. Makofi sana kwao Kilimanjaro FF kutoka Sweden kwa kuchukua ubingwa. Tunawaruhusu mshuke kwenye steji mkapige picha na mashabiki zenu, mkapige picha nzuri kabisa.
Ndio tumecheck out kwa hoteli Den Haag Hotel and hii video nataka kuonyesha vile how confusing hapa mabarabara ziko. Hii barabara inatumika na tram, inatumika na ndinga, Honda, bike. Kama vile niliwaambia hapa population ya hapa ni 18 million, but nasikia baiskeli ni mingi hata kuliko, kuna karibu baiskeli 30 million. So kuna streets zingine hawa watu vile wanaendesha hizi nini mpaka I wonder how often ma accident hufanyika hapa manze. Vile wanaendesha hizo mabike kwa pesa ingine noma sana. So these are the champions of Serengeti Football Bonanza 2023. Yeah. So leo nimeona watu wawili watatu wakikimbia, wakitrain. I've seen some people training. So manze, if there is something that is kama kuna kitu ina stress mingi ni hapa, kwa sababu confusion ya magari, trams, nini, hizi mabarabara vile ziko, barabara zenyewe ni ndogo. So manze, kukimbia hapo huwezi kimbia na ile pesa unataka. You have to go, unaenda mbio, unaenda slow. So manze, hapa hizi barabara zao, I don't know how ukiwa mgeni unaweza survive hapa na hizi mabarabara vile ziko confusing. Zicheki hii barabara inatumiwa na karibu means of transport zote hapa Holland, The Hague. Alafu kuna nimenotice kuna nini mingi sana. Kuna matrams mingi. I don't know how often they use underground trains. Hata sijaona, hatujaenda chini kwa underground trains. So mambo hivyo ndio iko The Hague in Holland. And then I think riding a bicycle is a way of keeping fit, kwa sababu hapa baiskeli, wow, baiskeli ni mingi, lakini wako na most of the bicycles ni electric. Ni baiskeli ikikupita unasikia tu vile imekupita na force, unajua hiyo ikikugonga ni noma. Tumecheck out kwa hoteli, nao tunaenda kukula breakfast, alafu jioni ndio tunachukua ndege yetu heading back to Stockholm. Fala fulani inside the streets of The Hague, Holland. Kuna maview zingine deadly deadly huku. Hivi ndio. Alafu something funny, but hizi I will tell you later, guys. Ah, ona, sijui ni machacha ama ni mabuilding gani hizi ziko huku. Sijui ama ni machacha ama what. Alafu kitu funny hapa watu wa mind kuchukuliwa video. Ni nini nakuwaga, hey, don't film inte me.
I don't think it tastes too good. So, you know, it must work very well. And to become really politically incorrect, if you go far, far away,
Oya, my G Harry.
Yeah, man.
Jueni mtu tulipiga hustle yetu them days, mi na wewe. Kuna siku uliwahi kuona mi na wewe tulikuwa kwa the same situation, tunatafuta life, eh? Back then. Kuna siku ulikuja kuona tutakuwa tuki travel like you, sasa uko na freedom ya kwenda pahali popote unataka. Hebu tuambie vile journey imekuwaga hapo.
Jana?
Before. Journey.
Oh, before.
Before.
The journey.
How was it?
The